Siku nyingine, wakati mwingine, mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle. Mimi naitwa Neema Kibanda, karibu tuwe pamoja kwenye Art and Lifestyle. Leo tunakuletea kitu tofauti. Tumezoea kuona wachoraji wanaotumia rangi za aina tofauti tofauti. Tumezoea kuona wachongaji na vitu vingine. Sanaa ni pana sana, sanaa ina vitu vingi sana. Tazama mtazamaji, nyuma yangu hapa nimezungukwa na picha nzuri sana. Hizo zote zinazopita ni kazi ya mwanadada Akuku, lakini yeye kwa sababu nitakuwepo naye hapa kwenye Art and Lifestyle, anafanyaje na pia ana uwezo wa kutengeneza, kaniambia hata iwe kubwa kama nyumba, ni picha likubwa likubwa, vyote hivyo anatengeneza. Mimi na wewe tuwe pamoja, usituache hata kidogo, kwa sababu kuna mambo mengi sana yanaenda kujiri leo kwenye Art and Lifestyle. Nimekuambia mtazamaji, usituache, ukae nasi kwa sababu kuna mengi yatakayoenda kujiri, na hapa pembeni yangu nina Akuku. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Art and Lifestyle.
Asante sana dada.
Kwa sababu tumeshai kukuona kwenye kazi zingine, tukawa kumekuona pia kwenye popcorn, tumekuona kwenye vitu tofauti tofauti. Leo umekuja na staili nyingine ya picha hii, sijui ndio inaitwa nini, utatuambia hii staili yako inaitwa nini, na kingine uliwaza nini basi, kwa sababu vitu ni vingi sana Akuku, lakini mwisho wa siku uko hapa kwenye hizi picha. Tutakaa hapa ama kuna kingine tena tunakiwaza? Karibu kwenye Art and Lifestyle.
Asante sana Neema. Kwa majina naitwa Akuku Chawachi Migire. Mimi ni artist, ni msanii wa kuzaliwa, sio wa kujifunza. Yaani inatoka ndani ya moyo wangu. Nimefanya vitu vingi na kuna wakati tumekuwa pamoja tukafanya maua ya karatasi, lakini nimekuja na idea nyingine ambayo imenisumbua kwa muda mrefu. Nilikuwa naitafutia jibu, lakini nimeshalipata jibu ambalo ndio hili sasa hivi tunalo. Nimekuwa nikifanya interior design kwenye nyumba za watu. Kitu ambacho nilikuwa nakiona nikitafuta vitu, nilikuwa nakosa picha ambazo zinaendana kwa rangi zinazofanana, au unakuta mteja anataka picha kubwa sana aweke ndani kwake, lakini kila nikienda madukani nakosa. Ikaniingia kwenye akili nikasema naifanyia kazi. Ni miaka 4 imepita, lakini sasa hivi nimefanikiwa kuweza kutengeneza kile ambacho mteja yeyote akitaka kwa size na ukubwa na rangi yoyote namtengenezea. Ndio.
Wow. Kwa hii style ilikuja baada ya kupitia changamoto.
Ndio kabisa.
Aha, kutoka kwa wateja hivyo, na baadaye umeamua sasa, okay, hii hela naitafuta huko kupeleka kwa watu wengine, alafu mwisho wa siku hawana hiyo kitu, natengeneza mwenyewe. Kila kitu huwa kina majina yake. Hii michoro, picha zetu tumeipa jina.
Ya, hizi ni texture wall pictures. Ni picha ambazo natengeneza sio kwa kuchora wala kwa kupiga. Kuna namna natumia, kuna sijui tusemeje, ni kama uji ambao nautumia kutengeneza hizi picha. Lakini natumia frame za kawaida kabisa ambazo zinatumika kwenye picha zote. Natumia kama unaona hizi, wachoraji wengi wanazifahamu. Na hizi ni frame ambazo tumezizoea kabisa.
Wewe unaweka kitambaa kabisa chepesi hiki.
Na kitambaa kinawekwa kama wasanii wengine wanavyofanya.
Kuna wengine Akuku wanaweka ile canvas ngumu kabisa ile, inaitwa kama liturubai, lakini hiki nakiona ni chepesi kwa sababu ya kazi yako hii, yani utengenezaji wa picha za aina hii ndio kinatakiwa kiwe chepesi.
Yes, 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 yes. Ya, wanaotumia canvas wengi wameacha kwa sababu gharama yake ni kubwa sana. Kwa hiyo watu wakapata akili ya kutumia kitambaa cha namna hii, lakini kuna aina ya rangi ambayo inatangulizwa ili hii iwe ngumu. Lakini kwa mimi ninavyotumia, natumia tofauti kidogo. Siweki ile iwe ngumu, inatakiwa iwe laini kwa sababu naenda kumwaga ule uji. Ule uji ushikane na hiki kitambaa. Kwa hiyo natumia hizi kama wengine, lakini kuanzia hapa ndio natumia uji kwa ajili ya kutengeneza picha kama hivi.
Uji.
Ndio.
Lakini ukiangalia hapa sasa, hapa okay, hapa utaweka uji. Mwisho wa siku picha imekuja hivi.
Yes.
Nikiangalia hiyo picha kwa ukaribu, Akuku, ina kama bandage, sijui kama sijui nini.
Ndio. Kono kono. Yeah.
Na muonyeshe mtazamaji hapa, naye atakuwa shahidi. Kwa hiyo hii texture inayokuja kuonekana hapa inakaa wakati upi? Wakati uji unamiminwa ama wakati gani?
Wakati namimina ule uji, kuna namna nacheza nao. Unajua wale wanaita ni wahunzi, Wale wanaotengeneza viungu na nini watanielewa hiki kitu kinachoendelea.
Wafinyanzi.
Unakuwa unafinyanga. Kwa hiyo kuna namna ya kufinyanga kwenye hizi picha. Mimi nazifinyanga kwa staili ya maji kama unavyoona. Kwamba ninapokuwa natengeneza ninakuwa napata picha ya mwisho kabisa. Kwamba hapa natengeneza ndipo yatakapopita maji. Kwa hiyo najua nikitengeneza pale itaenda rangi aina fulani. Pia natumia hizi seashells kama unavyoziona. Hizi ni zile za baharini kabisa, naenda kuokota. Kuna vijana naweka wananiokotea, naziweka kabisa zinakuwa na uhalisia. Kitu ambacho nafanya nataka kiwe na uhalisia, mtu akishika anaifeel. Tofauti na vile kwamba ukipiga picha inakuwa tu ni picha kamili. Kwa hiyo inampa mteja au mtu aliyepamba ndani kupata muda wa kuangalia na kuifurahia picha yake kama hivi inavyoonekana. Ni kitu kipya kwa kweli. Nimefanya research hapa Tanzania, bado hatujaanza kutengeneza. Wenzetu wa nje wanatengeneza, lakini naona hata mimi kidogo nawazidi kidogo ukifuatilia. Ndio.
Kwa sababu mwanafunzi akijaga akija yeye anakuja kwa spidi kubwa mshinde mwalimu.
Kwa spidi kubwa sana. Sana kabisa, ndio.
Hongera, kazi ni nzuri sana Akuku, kwa sababu hapa naona kama mazingira ya baharini eh?
Asante. Ndio.
Kwa sababu hapa unaona kuna huyu starfish kama hapa, kuna nani sijui huko amepita pita na haya mawimbi na
Ndio. Yeah, ndio. Na ule mchanga mchanga nikauweka kidogo, kunakuwa na vile ndio.
hizi
Unaona rangi ile kidogo ya ule mchanga.
ni kweli kuna rangi imebadilika hapa, mtazamaji anaona.
Ndio. Ndio.
Ni kazi nzuri, tunatengeneza picha kama hii na lingine hapa nyuma likubwa likubwa eh?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Akuku, unakuwa unachagua kwamba leo nitengeneze mapicha yale makubwa makubwa ama leo nitengeneze vidogo au inakuwaje? Hicho cha kwanza. Cha pili, wakati unaandaa ule uji, uji ni wa kukorogwa tu kawaida kawaida ama unapikwa kabisa kwenye moto?
Ndio. Ah, okay.
Yaani hiyo pia natamani kujua, kwa sababu uji unavyokuwa unatengenezwa na umeamua kutengeneza kama sijui picha ngapi, je, kwa sababu ni rangi tofauti tofauti unatengeneza.
Okay. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hapo itakuwaje? Uji unatakiwa uweje?
Okay.
Mixer yake
Kwa kujibu swali lako la kwanza kwamba ninaamka nafikiria kwamba leo nitengeneze picha zipi. Mimi ninachokifanya huwa naandaa hizi frame nyingi tu za size tofauti.
za hizi. Okay.
Zinakuwepo tu tayari. Kuna wakati unalala, unafikiria, unajikuta kwamba umeona picha yako mwenyewe kichwani, picha aina fulani. Unaamka na ile vision uliyokuwa nayo, unasema leo nataka kutengeneza labda picha kubwa kabisa. Kama hii ukiangalia hii ya round, nilikaa tu, kuna picha moja niliiona, nikaunganisha kichwani, nikasema nikitoa kitu cha namna hii itakuwaje? Kweli nikaanza, nikaitoa, nikaona ikapendeza. Nikasema okay, ngoja nitoe na nyingine tena ambayo inafanania na hiyo. Na kila ambaye alikuwa anaiona anaifurahia. Kwa hiyo inanijia tu kwenye kichwa, sio kwamba nakaa naandika kwamba kesho natengeneza hizi, hapana. Inakuja tu kichwani, naitengeneza, najaribu kuweka kwenye ukuta, inavutia. Basi mfano picha kubwa kama hii, nikishafanya maandalizi ya kuikava, inaweza kuchukua siku mbili ya tatu ndio iweze kupata rangi kamili uikamilishe. Na kuna wakati unaweza kuwa ukasema ngoja nipige rangi fulani, umepaka rangi hiyo imekamilika, ukikaa ukiangalia unaona haifai, unarudi tena unaanza kutengeneza upya. Na kwenye ile uji uliokuwa unaniuliza, ni sio uji wa kuchemsha, hapana. Ni aina fulani ya unga unaichanganya na aina fulani ya gundi.
Na kwao na unga pia unapita huko.
Yes, unapita humo. Unachanganya na gundi, inakuwa ni tepe tepe. Kwa unaichanganya kipindi ambacho unataka kutumia. Ukiiacha kwa muda unaona zinavyokuwa, inakauka, hauwezi kuitumia tena. Kwa hiyo inabidi kuvaa gloves. Unaona kama sisi wasanii, unakuta hata kucha huwezi kuweka ndefu kwa sababu kila muda unavaa gloves, unatumia vitu vingi, kwa hiyo mwili wako unakuwa unafanya kazi kwa 100% kabisa. Kwa hiyo tunatengeneza kwa staili hiyo, zinakuwa tayari, ikitokea inapendeza. Nimeangalia pia kwa wenzetu nje kwamba kwa nini wao wanaweza, kwani sisi hatuna nini? Ni ujuzi na utundu. Pia naweza kusema ni kwamba na Mungu alivyokubariki. Kuna vitu vingine tunasema tu ni baraka Mungu amekupa, sio kwamba wewe ni mjanja sana, hapana. Alikubariki ukawa na hicho kichwa ukaweza kufanya. Kwa hiyo inabidi na mimi niwalishe wengine waweze kupata hiki nilicho nacho.
Kwa hiyo Akuku, hongera, kazi ni nzuri sana.
Asante sana.
Tunaingia sokoni sasa eh? Mimi nilivyoona kwa mara ya kwanza kweli nilishangaa.
Ndio.
Nikashangaa umeziloweka, yani ile kwamba kwanza zinalowekwa. Hebu mwambie pia teknolojia hiyo mtazamaji kwamba hizi picha unaweza ukaloweka ukasafisha na sabuni na nini, rangi zisitoke, picha isiharibike. Hapo kwanza ndo mimi nilipatwa na mshangao, ndio maana nikawa na hamu sana ya kukutafuta watazamaji waone kwamba kumbe sasa kuna hivi vitu. Kuna wengi wanaweza kuwa wanatafuta picha kubwa, tutapata wapi picha kubwa sana, tutapata wapi picha tofauti tofauti, nataka kitu unique nini. Kuna watu wa hivyo bwana, mimi nataka kitu changu kiwe hivi hivi hivi, yani hivyo, maelezo mengi. Sasa akija kwako mtaalamu anaweza kupata kila anachokitaka. Soko likoje? Umejaribu kuzitembeza huko na kuona kwamba zimepokelewa vipi? Watu wameelewa ama bado tunahitaji kuwaelimisha sana?
Hizi picha ni rahisi sana kuzisafisha. Ni tofauti na zile nilikwambia za kitambaa. Hii unaiweka kwenye maji kabisa, unaipiga maji inakuwa safi. Kwa sababu kuna mmoja aliniuliza kwamba sasa hii picha ikichafuka naifuta vipi? Mimi nikamwambia usipate tabu, leta mpira wa maji. Tukapuliza maji, tukaisafisha picha ikawa safi kabisa. Zinakaa ndani, zinakaa nje. Zinapata vumbi, zinasafishwa, zinakuwa safi kabisa. Na kwa upande wa soko, kiukweli nilivyoanza, nilianza kidogo kidogo. Baada ya hiyo miaka 4 nikaanza sasa, unajua kuna zile unatengeneza ambazo sio nzuri, zipo zipo tu, lakini nikasema ngoja nijaribu kuziuza. Na kuna siku alikuja ndugu yangu akakuta tu nimeiweka hapo. Akaniambia hii picha ni nzuri. Mimi nabaki namshangaa kwamba ni nzuri vipi? Akaichukua, alivyoweka ndani kwake, kuna mtu akaulizia kwamba anaitaka hiyo picha, nikasema kumbe ni nzuri. Mimi kwa sababu natengeneza naona kama bado haijakaa sawa. Ikanipa nguvu sana ya kuanza kuzitoa. Kwa hiyo dunia ya leo ni ile, tumeshatoka kwenye ile dunia ya zamani. Nikasema ngoja nianze kuziweka kwenye Instagram page yangu, naweka kwenye status. Naona response ni nzuri, kila mtu ananiambia hizo picha ni nzuri, nataka. Nikasema sasa naingia sokoni. Unajua kuna kitu kikiweka alafu ukaona hamna mtu anasema kitu, unasema hii ni ngumu. Lakini umeweka tu, kila mtu namuona anafurahia, anaitaka. Nikasema niko sehemu sahihi kabisa, nimefanya kitu sahihi. Na wengi wanaulizia kama hivyo, nikitaka ya rangi yangu namwambia nakutengenezea. Size kubwa natengeneza. Unakuta kuna mwingine ametengeneza nyumba yake imekamilika vizuri kabisa. Sasa anataka zile rangi ya nyumba, mapazia iweze kumatch na picha zake. Unakuta anaanza sasa kutafuta, anatembea mpaka anachoka, anafikiria kuagiza nje. Sasa hivi ile nje iko hapa kwa Achik Decor. Kwa hiyo unasema tu unataka size gani, tunakuja tunapima, unatupa vipimo vyako, tunakutengenezea kwa rangi zote. Wale wa mikoani anataka nyingi, yani wewe tuambie, tunatengeneza. Na tukimaliza tunazipaki vizuri kabisa, zinakuwa katika muonekano mzuri kabisa.
Unajua kazi ikiwa nzuri Akuku, kuna vitu vingi unaweza kusema hapa kama bado, hapa unatakiwa urudie rudie, lakini nimekuwa nikifuatilia kazi yako, nifuatilia Akuku hapo tayari, Neema bado kidogo, hapa Neema bado kidogo, hapana, hiyo kitu iko tayari.
Na yes,
Naona sasa hapo kuna changamoto yoyote unakutana nao kwenye uandaaji wa hizi kazi, kwamba ikifika kwenye kale kipengele fulani hivi, kwangu mimi huwa ni tatizo?
Kiukweli kwa upande wangu, changamoto yangu kubwa ni ile kufikiria na kupata nifanye nini. Nakuwa naweka, saa zingine unabadilisha. Hiyo ndio changamoto yangu kubwa kidogo. Na muda. Muda ndio kitu kinachonila zaidi. Unakaa, umesimama, unaweka. Lakini kwangu mimi siwezi kuita changamoto kwa sababu ni kitu nafanya napenda. Kwa hiyo naweza ningekaa hata masaa 8 mangapi hainisumbui. Ila sasa kwa hawa mafundi wetu, yaani hawa watu nataka niongee nao kabisa.
Ongea na fundi.
Fundi unampa kazi ya mbao. Fundi nitengenezee mbao size hii na hii. Na ni fundi mzuri. Mnakubaliana, nipe advance yangu, unampa, unaambia hata nakupa yote kwa sababu mimi nakuwa na haraka na kazi yangu. Mama, sasa imefika muda wa kuchukua mbao yako kwa fundi. Hapo ndo mtihani unaanza. Fundi mara kaenda hivi, mara karudi hivi. Yeye hajui kwamba unakimbizana na muda. Na mtu wa sanaa, ukishaamua kwamba unataka kufanya kitu kwa muda fulani, unataka ufanye wakati huo huo. Unaenda unakuta mbao bado hajakutengenezea, frame hajatengeneza, story ni nyingi. Lakini baadaye atamaliza, atatengeneza. Na fundi wangu nadhani hata naye atakuwa hapa ananisikia. Ameanza kujitahidi, ninamuelewesha kila siku, namfundisha maana ya kuandaa kitu cha mteja katika muda ambao mmekubaliana.
Fundi kasikia huko.
Afu ndiye atakuwa amesikia hapo.
Wanachelewesha muda. Hizi huwa zinatakiwa kuanikwa vipi wakati ambapo hakuna jua? Maana haina shida kwenye hapo.
No, hazina shida wakati wa jua. Tena wakati ambao hamna jua ndio wakati mzuri sana wa kuzitengeneza, kwa sababu ule uji usikauke haraka. Jua likiwa kali ule uji unakauka. Lakini nikitengeneza mchana ile asubuhi, lile jua likija inaifanya inawahi kushika haraka, haiendi polepole. Kwa hiyo mimi hupenda kufanya kazi zangu jioni.
Na kwenye picha zako hapa zilizopo hapa ni ipi ambayo ilikula muda wako mwingi sana?
Ndio. Picha ambayo imenilia muda wangu mwingi, nikianza naanza na hii hapa. Unaona zote za aina hii ambazo zina kama minyororo.
Nini kwanza kitambaa unakuwa unakizungusha humo ndani ya huo uji afu kinapachikwa hapa ama ni kitu gani?
Unaona? Hii ni huu uji, kuna namna nacheza nao. Na kuna namna naufinyanga na ucheza nao, kwa hiyo inakuwa ni safari ya muda mrefu kidogo. Nihakikishe kwamba imekaa vizuri. Ndio. Na ukiangalia picha nyingine kama hii, ukiiona ni picha ndogo, lakini kuvitengeneza hivi vikitu ilichukua muda mrefu sana. Lakini wakati natengeneza mimi nasikia tu furaha ndani ya moyo wangu, nataka kuona then itatokea nini. Kwa hiyo ni picha, na uzuri au ubaya wa sanaa ukiniambia nirudie tena hivi, haiwezi kutokea kama hii kabisa.
Kitu kama hii
Ndio maana hizi picha ukiwa nayo nyumbani unakuwa nayo iko very unique. Ukiangalia hata hizi zilivyopita na ile nyingine ni tofauti. Kwa hiyo huwezi kupata zikafanana kwa 100%. Zitafanana lakini kutakuwa kuna utofauti.
labda rangi kidogo na nani.
Yes, yeah. Rangi zitafanana lakini ule jinsi unavyochanganya haiwezi kuwa kama ambavyo hiyo nyingine iko.
Kingine ambacho natamani kujua hapa, ule uji umesema unakuwa mweupe unavyokuwa unatengeneza, lakini ukiangalia kiuhalisia unakuta picha ina rangi tofauti tofauti.
Ndio.
Yani kuna rangi hii peke yake ina rangi kama 1, 2, 3, kama 4 sijui, kuna rangi rangi humu zipo.
Ndio. Shade, Ndio.
Yani unafanyaje sasa? Unakuja unapaka rangi, baadaye unakuwa unachanganya, unafanyaje? Yani natamani kujua huo utundu.
Kwenye rangi ninachokifanya na changanya rangi kwa wakati naanza na rangi fulani ya kwanza, naingia rangi ya pili, ya tatu. Lakini rangi zenyewe kuna ambazo napaka na mkono kwa brush, lakini zingine huwa natumia kwa kuspray. Kwa hiyo nazipuliza kama hii za gold, lazima ni spray kupata kale kamuonekano fulani hivi kama unavyoona. Lakini zingine natumia brush, zingine natumia spray paint. Ndio zinatokea hivi.
Upatikanaji wa vifaa kwa fundi tumeshajua fundi anachelewesha, lakini mwisho wa siku inakuja. Rangi hizi, maana kuna wachoraji nimeshawahi kuongea nao, wanasema kuna rangi ambazo zinapatikana sawa Tanzania, lakini kwa sababu supplier au wasambazaji ni wachache, wanazipata kwa bei ya juu sana.
Ya juu, kweli, yeah.
Wewe vipi utengenezaji wa hizi kazi zako, rangi zako wewe zinaendana na hawa wengine, wachoraji hao wengine, ama wewe rangi zako ni za nyumba ama za nini? Yani vipi upande wa upatikanaji wa material hasa rangi?
Upatikanaji wa rangi kweli kwa upande wangu naweza kusema 60% napata kirahisi sana. Sema sasa ndiyo bei. Unakuta picha moja rangi unayotumia ikiwa unasema hapana, mteja tu atakubali kwa sababu akishaona kitu kimeisha utaweka bei kulingana na uhalisia wa gharama ambao umetumia. Kuna rangi zingine ambazo zinatoka nje. Kwa hiyo kuna maduka ambayo unapata, saa zingine wanakuambia bado hazijaja, wakati hawajaleta hizo mimi naendelea kutumia hizi rangi nyingine. Na kwenye swala la ule uji, upatikanaji wa ule unga, huwa ninauagiza. Kuna mtu niliwahi kuongea naye akaniletea na kuna sehemu naupata. Lakini kwa sababu nachanganya na vitu vingine ambavyo viko hapa, kwa hiyo situmii sana ule unga kwa wingi, wenyewe unanisaidia ili iweze kuwa ngumu, iweze kushika. Kwa hiyo ninanua mwingi na uweka pale, yani unalaza hela lakini unajua baadaye itarudi. Kwa hiyo vitu vingine navipata hapa, nachanganya, kazi inakuwa safi kabisa. Kwa hiyo mwenye nyumba yake unachagua. Alafu kitu kingine Neema, niongee na wadada. Unaingia kwenye nyumba, nyumbani kwako, sisi tunapenda kuvaa high heels, ununue simu sijui ya kiasi gani na nini, lakini unasahau kwamba nyumbani ndio sehemu ambayo unapata kaamani kako. Kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba mbona mimi nikiingia kwenye nyumba zenu au kwenye nyumba ya mtu naona kuna kautofauti fulani, lakini anatumia gharama nyingi sana kubadilisha sijui gypsum nini.
Nikamwambia ambacho umekosea ni kitu kimoja tu, hujacheza na kuta zako za nyumba. Na kwa nini tunaangalia hata hizi movie zingine, wanaoangalia movie wanafahamu, ukiangalia unasema ni sehemu ni nzuri, fuatilia. Ni zile picha zilizoko ukutani na rangi za pazia ndio zinabadilisha nyumba yako. Kwa hiyo nyumba ili ipendeze, weka picha. Mdada ukitoka kazini usitake kuanza kwenda huku na huku. Umeolewa nyumbani, usimfanye baba akabakia baa. Tengeneza mazingira ya nyumbani mazuri. Leo sema hapana, sinunui ile simu ya bei ghali, sinunui high heels nyingi nikapanga kule. Sema basi hiyo hela leo ninunue picha moja nzuri niweke ndani nizipange. Hata wewe utaanza kujisikia amani ya kuwa unarudi nyumbani. Ukifika nyumbani unajikuta tu wow, lakini umekaa utamani hata kurudi nyumbani kwa sababu mazingira hata hayakuvutii. Ila kupamba nyumba sio ghali hivyo watu wanavyofikiria. Ni utundu wa kutumia rangi na picha ukutani. Fuatilia hiki ninachokuambia kuanzia sasa, angalia movie, angalia picha nyingi. Hata hizi movie zetu za tunaona sasa hivi wa Tanzania movie ni nyingi, tunafurahia, tumeendelea. Angalia kitu kikubwa, mazingira yale yanakufanya unavutiwa kuangalia ile movie. Kwa nini? Ni kwa sababu yale mazingira yanavutia. Sasa hii unaweza ukahamisha nyumbani kwako, ukatengeneza nyumba yako ikapendeza. Watoto wakija wanakuta nyumbani pazuri, baba pazuri. Hata wewe mwenyewe hautengenezi kwa ajili ya mtu mwingine, unatengeneza kwa ajili yako, upate kale karaha fulani hivi. Umeingia chumbani, chumba kinavutia, picha tu.
Mtazamaji, hapo nakwambia nilikuwa mtulivu kweli kweli. Anaongea na sisi, anaongea, amesema ninaongea na nyinyi wadada, katupasha kweli kweli, lakini hili jambo linatuhusu sote, hata wakaka wa baba huko na wenyewe nawahusu, na wenyewe wahusike.
Ni kweli, kweli kabisa.
Na sisi wadada tumepashika, tutapunguza hizi na mikoba na kila kitu.
Kweli. Yes.
Natamani kumwambia nini kingine mtazamaji, cha mwisho kabisa, kwa sababu pia wewe ni mbunifu, unaweza kutengeneza kwenye nyumba za watu.
Yeah, ni kweli.
Unatamani kumwambia nini mtazamaji kingine? Maana sisi kwetu umeshamalizana na sisi, nataka cha ujumla sasa, kwa sababu hapa tunaondoka. Sisi tutajitafuta, tutafanya marekebisho pale uliposema, isiwe kesi.
Kuna huu msemo wanasema nyumba ni choo. Sasa mimi naongeza nyingine kwamba nyumba ni picha. Nyumba, wote tunaishi ndani ya nyumba, iwe ndogo iwe kubwa iwe nzuri, tuko ndani ya nyumba, na nyumba ina kuta, hamna nyumba ambayo haina kuta. Kwa hiyo ninachokushauri na mshauri ndugu mtazamaji, awe mtu mzima, awe mzee, awe mtoto, awe kijana, pamba nyumba yako kwa kutumia picha za ukutani. Kwa nini? Kwa sababu nayo inakusaidia kuongeza furaha katika moyo wako pia. Hata na wale ambao wanatamani kufanya hizi kazi, kuna mwingine hata akijifunza hawezi. Kuna vitu ambao nimekuwa nikiwafundisha watu, najua Neema, mimi napenda kutoaga ujuzi wangu. Nimewafundisha baadhi ya watu, lakini baadaye anakuambia kweli umenifundisha lakini siwezi. Unajua sanaa ni inakuijia, umeshafundishwa, huwezi kupewa 100%. Kwenye sanaa 60% inatoka kwenye kichwa chako. Mimi nakupa basic tu. Sasa kama wewe ni wale ambao hawawezi kufanya hivyo, chukua hizi picha, tutafute sisi. Tutakupa, utanunua kwa bei nafuu na wewe utaenda kuziuza, kwa utafanya biashara yako nyingine. Kwa hiyo utachukua kwetu kwa bei ambayo ni nafuu kabisa, utaenda kuziuza kwa sababu wewe huwezi kufanya, sisi tupo. Unaendelea kusambaza na kusambaza pia. Ndio.
Hakuna kinachoshindikana, hela itaingia tu hapo. Mtazamaji, umeshindwa kuwa mbunifu wa kutengeneza hii, basi kafanya hata uuzaji huko, usambazaji. Nakushukuru sana mtazamaji kwa sababu hukutuacha, umetufuatilia, umekuwa na sisi. Wewe sasa uwe balozi mzuri wa kazi hii nzuri ya Akuku. Naona hapa imeshakamilika. Akikamilisha mwenyewe picha yake kama hivi imekamilika, unaona anaweka kama hivi, inafungwa hapa vizuri kabisa na plastiki, hakuna vumbi wala nani anaweza kupita hapa. Alafu huku nyuma uzuri zaidi, nimependa hii ya kukongera. Amepaka rangi tena huku, maana kuna zile nyingine inaachwa tu ile kitambaa chake kinakuwa kinaonekana, lakini yeye ameenda kuboresha zaidi na imekuwa hivi nzuri kabisa mtazamaji, kama hapa. Nakushukuru sana, nadhani mpaka hapa utakuwa umeweza sasa kujua wewe unatamani picha aina gani, au mteja wako basi anatamani picha aina gani, kwa sababu Akuku ametoa fursa. Basi kama unataka kwa bei poa kabisa atakupa, utaenda utatengeneza pesa na yeye atatengeneza pesa. Haachwi mtu nyuma hapa, lazima tuende spidi kweli kweli. Asante sana kwa kuwa nasi hapa ITV Super Brand.
Kipindi ni Art and Lifestyle, umeweza kuona, umejifunza kutoka kwa Akuku Migire ambaye alikuwa na kazi nzuri sana hapa, tumeweza kuangalia. Cha msingi na muhimu sana, usio unakosa kipindi hiki cha Art and Lifestyle kila wakati. Mimi naitwa Neema Kibanda. Kwa heri kwa sasa, tukutane tena wiki ijayo.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.